Shemeji, kwanza kabisa naomba uniwie radhi, maana mara ya mwisho nikuja nyumbani kwako na najua niliondoka kwa namna ambayo sio nzuri. Unajua nilikaa nikafikiria kwamba sikufanya kitendo kizuri na nikagundua kabisa Kamila ndo alikuwa na makosa, kwa sababu alikuwa hataki mimi nijue anapokaa. Sasa nikaja nikagundua kwamba wewe ulimsaidia tu.
Pato, haukunikwaza hata, nilishaelewa zilikuwa ni hasira.
Yeah, sure, zilikuwa ni hasira tu. Mimi nimefurahi kama umeelewa hivyo, kwa sababu nimekaa, unajua sometimes sisi wanaume tunakuwaga tuna react vibaya sana haraka, yaani tunakuwaga tuna panic tu. Sasa tukirudi tukikaa tukatuliza akili, tunagunduaga tulipokosea ni wapi. Mimi nimegundua nilipokosea na ndio maana nimekuomba unisamehe.
Mwanaume kama wewe unayefikiria na unatoa maamuzi ni ndoto ya kila mwanamke.
Basi sawa shemeji, kama umeelewa hilo. Hicho tu ndo ambacho kimenifanya mimi nikuite tuonane. Nashukuru sana kama umenisamehe. Basi sawa, ngoja mimi nirudi nikaendelee na majukumu yangu. Baadaye.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo.
Tina, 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 nimekuita mara tatu. Ah, we ni mnyama. Yaani dawa yako imeshaanza kuleta matokeo. Utakazia humo humo.
Unaweza ukafikiri labda nilivyokuwa nakuchukia wewe ndio nilikuwa nachukia mpaka mimba ulikuwa umeibeba. Ipo hivi, mimba iliyoharibika imeniuma sana, yaani nimeumia kuliko unavyofikiri wewe. I'm telling you, kwa sababu nilikuwa nimeshajua kwamba finally naenda kuwa baba, lakini haijawa ambavyo nilikuwa nafikiria. Labda nikwambie kitu kimoja Kamila, mimi sikuchukii hata kidogo, wala sikuwahi kukuchukia, ila nilikuwa nazichukia tabia zako. Tabia zako tu ndo zilikuwa zinanikwaza.
Ujue Bryden, yaani mpaka sasa hivi sijui sababu ya wewe kuja hapa. Umefuata nini kwangu eh? Nilishakuacha na maisha yako Bryden, so please naomba na uniache na maisha yangu. Alafu yani kama ambavyo ulikuwa hutaki kuniona, naomba ibaki kwa hivyo hivyo, usitake kuniona Bryden. Yaani mimi mpaka kuongea na wewe nimekuheshimu sana, nisingefanya hivi.
Ni kweli unaweza ukawa hujui sababu ya mimi kuwa hapa, lakini Kamila, kitu ambacho ukijui kwamba mimi ni muungwana sana. Mimi ni muungwana kuliko unavyofikiri wewe, na kama mimi ni muungwana, nimeona nitakuwa mtu wa ajabu sana kama sitotaka kujua hali ya mwanamke ambaye amenibebea kiumbe changu tumboni kwake. For real. That's why unaona niko hapa. Kwa ningekuwa mimi sio muungwana, sidhani kama ningekuwa hapa hivi.
Unajua nini? Kwa sasa hali yangu wewe kuijua sio muhimu. Yaani ni vyema ukakaa ukajua kuhusu hali ya mke wako, sio mimi.
Okay. Acha mimi niende kwa sababu hayo majibu yako hayo yananipa hasira sana. Naweza nikakuwasha vibao hapa hapa kwako na hautaamini.
Unachekesha wewe. Yaani unafikiri nipo kwako eh? Kwamba unaweza ukanifanya tu unavyojisikia. Hapo upo kwenye himaya yangu mzee. Naomba utoke. Ondoka kabla mume wangu hajarudi Bryden. Sitaki kabisa matatizo kwenye ndoa yangu.
Samaki ni mjanja tu baharini.
Utajua mwenyewe bwana.
Mr. Pato. Mambo vipi kaka?
Safi kaka, kwema?
Kwema sana. Nimetoka kazini nikaona si vibaya nipite hapa nyumbani kwako nije nimuone mkeo kidogo, kwa sababu toka amepata matatizo na ametoka hospitali sijabahatika kuja kumsalimia.
Ase Bryden, umefanya jambo la heri sana. Karibu sana ndugu yangu.
Yeah, lakini I'm sorry nimekuja bila taarifa. Nisamehe mimi.
Wewe taarifa ya nini Bryden? Hapa ni kama nyumbani kwako. Yaani muda wote unaruhusiwa tu kuja. Sasa kizuri umemkuta mke wangu, imekuwa ni vizuri zaidi. Maana ungekuwa umekuja alafu hujakuta mtu yoyote, ingelikuwa sio jambo zuri sana.
Ila sasa ni kwamba unakuja na mimi naondoka. Yaani tunapishana.
Yaani mimi nafika ndo natoka, inakuwa haijakaa vizuri. Yaani ingenipendeza zaidi turudi ndani pamoja alafu tukapata hata chochote kitu.
Pato, muda hauruhusu kabisa kwa sababu na majukumu mengine natakiwa niyafanye. Nimekuja muda mrefu sana, nimekaa na mkeo muda mwingi sana. Nafikiri next time nitakuja alafu tutakaa tutazungumza. Wala hamna kitu kitakachoharibika.
Bryden bwana. Anyway, inawezekana kweli una majukumu mengine unataka kuyafanya. Wewe kuwa na amani kabisa. Lakini wakati mwingine kuwa huru kabisa, ukitaka kuja kututembelea karibu, yani usitoe hata taarifa, maana hapa pameshakuwa ni kama nyumbani. Kwa hiyo jisikie kuwa huru, tusitupane hivyo kaka.
No, Pato, hatujatengana bana. Ni kwa sababu tu ya majukumu hapa na pale ndo maana hatuonani. Ila nitakuja, I promise. Mimi nafikiri tu niende.
Kuwa na amani kaka.
Nashukuru sana. Basi mbaki salama. Shemeji, ubaki salama eh? Basi kaka, mimi nafikiri tutawasiliana.
Hakuna shida.
Nitakupigia na nitatenga time alafu nitakuja tu tuzungumze. Si ndio?
Kabisa.
Tuko pamoja Pato. Usione kama nakutenga, ni kwamba tu majukumu.
Sawa, msalimie shemeji.
Hamna shida, zimefika.
Haya.
Poa kaka. Wife. Yaani kwamba hujaniona nimekaa hapa? Ha? Wewe, sinaongea na wewe? Yaani kwamba nimekaa hapa na kusubiri mimi ni mjinga. Umeondoka na funguo afu unakuja unanipita tu kama unioni. Mimi ni kinyago nimekaa hapa?
Mimi sijakuona.
Hujaniona? Umechanganyikiwa eh? Yaani hujaniona nimekaa hapa? Na kama umechanganyikiwa ni kitu gani ambacho kinakuchanganya?
Unajua hivi sikuelewi sasa hivi. Yaani kuna namna nakuona tu.
Mimi hamna kitu kinachonichanganya. Ni ukweli sijakuona. Maybe ni uchovu tu wa kazi, nimechoka. By the way, pole.
Ha? Really? Na hii sio sawa hii.
Unaweza kuniambia alikuja kufanya nini?
Alisema amekuja kunijulia hali. Na pia nimemfukuza, nimemwambia asirudi tena hapa.
Alikuja kukujulia hali. Kwa hiyo yeye ni daktari eh? Hivi wewe huwa unaniona mimi ni kama mtoto mdogo tu?
Sasa mume wangu hayo yote yanatoka wapi? Yaani kwamba uniamini kiasi hicho?
Mwanzoni uliufanya upumbavu nikakusamehe, lakini leo hii umeamua kuja kuuendeleza huo huo upumbavu ndani ya nyumba yangu. Wewe una akili kweli wewe?
Pato, haipo hivyo unavyofikiria wewe.
Sasa kama haipo hivyo kama ninavyofikiria, amekuja kufanya nini kwenye nyumba yangu? Mbona haunipi majibu yenye kujitosheleza? Hivi wewe zipo zinakutosha kabisa wewe? Zipo? Yaani ulienda kule nyumbani kwake ukashiriki naye kila aina ya upumbavu, afu leo unakuja kuendeleza ndani ya nyumba yangu eh? Yaani umeshajenga mazoea eh? Kwamba msamaha upo tu hata kama haujauomba. Ni sawa hivyo. Unataka kuona upande wa pili wa sarafu, na kwa kuwa umeshaugeuza, jiandae kuuona.
Yaani huyu Bryden amekuja tu kunisababishia matatizo hapa. Yaani tulikuwa tushamaliza. Sasa sijui hata nafanyaje. Huyu naye ana kisirani jamani. Nimepatwa na gugu hatari. Nachoka, nachoka. Unamaliza hili linakuja hili, yani mambo yamepangana tu. Ndoa mwanaharamu kabisa.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Baraka mume wangu, unajua kuna sana ulazimisha moyo wangu kukubaliana na matokeo ninayoona mbele yangu.
Lakini kuna saa nakataa kukubaliana nao. Naomba kujua Baraka, ulikuwa wapi siku zote hizi? Na ni kwa nini umerudi huko hivi?
Jumali, unaponiona hapa sio kwamba nimepona, bado nasikia maumivu sana. Hapa ni kwamba najikaza tu. Hebu niache kwanza, nikishapona nitakwambia kila kitu mke wangu.
Baraka, napaswa kujua chochote kuhusu wewe. Tambua mimi ni mke wako halali wa ndoa. Na pia kila mtu anatamani kujua ni nini kimekupata. Ndugu zako ananiuliza amepatwa na nini, nashindwa kuwajibu. Hebu niambie, leo ungerudishwa marehemu, matatizo yangekuwa ni mara mbili ya hapa kwangu. Naomba unibandue mikononi mwa ndugu zako, naomba nirudishie furaha. Hebu niambie, nipe majibu nipate kuwajibu.
Jumali, sijafa na mimi sitakufa unavyofikiri kirahisi hivyo. Alafu watu wananiuliza habari zangu, hebu acha nao kwanza.
Kwa hiyo niwaambie hauwezi kuongea mpaka utakapopona?
Waambie amesema akipona atajia atasema. Huji bwana.
Sawa, wacha nikusumbue tena, maana nahisi kama kwako mimi nimekuwa msumbufu. Ni kweli nakuona unaumwa na naona hilo bandage kabisa, unaonekana ni mgonjwa. Tangu umekuja hapa sijawahi kuona unameza hata siku moja ya dawa yoyote. Sijawahi kukuona unameza antibiotic. Ni unaumwa nini? Hospitali gani hiyo ambao hawaja kuruhusu kumeza dawa? Unatumia mitishamba?
Jumali, hebu kuwa na huruma, hebu kuwa na ubinadamu. Yaani mabandeji yote haya nimemeza dawa hospitalini mpaka daktari akaniambia usimeze tena dawa. Akaniambia dawa uliyomeza inatosha, kaa hivyo utapona. Alichosisitiza ndio nakunywa sana supu, hasa nyama. Akasema ndio kidonda kitafunga haraka na mifupa itaunga haraka. Kwa hiyo hapa mimi nadhani tu mpenzi wangu, mimi nipate tu chakula kizuri, nitapona haraka.
Kwa hela gani ulioniachia labda ya kukupikia supu tena na nyama kabisa? Hiyo siku ulikuwa umeondoka, nimeona kabisa una hela, lakini nimeona najifanya mjinga. Kwa nini unanipitisha wakati mgumu kama huu Baraka? Ndiyo, ni kweli unaumwa. Leo mimi natoa wapi hela ya kukuhudumia wewe? Hivi unajua kuna wakati najuta, naongea mwenyewe na nafsi yangu, kuolewa na wewe kumekuwa shida. Mapito unayopitia ni mengi sana, majaribu ni mengi. Kuolewa na wewe kumekuwa ni majaribu sana. Kwa nini unanifanyia hivi? Au ni vile kuna siku najiuliza ni unanifanyia hivi ili niondoke au ni nini? Maana hata majibu nakosa. Kwa nini unanifanyia vitu vibaya hivi?
Jumali, basi natosha, usiende mbali kote huko. Wewe ni mke wangu, lakini nyumbani unasahau kama mimi ni mgonjwa. Kwa sasa hivi hapa mimi nitakuwa tu nihudumie, nipone. Nikishapona, ona hayo yote tutaongea mke wangu. Alafu leo sitaki tena ninywe baadaye. Mimi naamua kula tambi ya nyama sana. Leo ningependa nyama ya kusaga.
Wife, unajua kabisa umechelewa kurudi nyumbani na hatuna kabisa mfanyakazi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba unatakiwa uingie jikoni ujue kwamba mume wako nitakula nini, si ni hivyo?
Leo nimechoka, sijisikii kupika.
Kwa hiyo kama ujisikii kuingia jikoni unamaanisha nani apike sasa? Yaani unamaanisha nini ukisema hivyo?
Bryden, kama una njia sana, nenda kapike mwenyewe. Nimekwambia nimechoka, sijisikii kupika.
Hizo attitude unazozileta sasa zinafika mbali. I'm telling you. Yaani unafanya vitu tofauti alafu nikikuuliza unajibu vile unavyotaka wewe. Unajiona uko sawa kabisa. Ha?
Sasa kosa langu mimi hapo ni lipi? Kuambia ukweli kwamba nimechoka.
Kwa hiyo sasa hivi hizo kazi zako zinakuchosha kiasi ambacho unasahau majukumu yako kama mke nyumbani, si ndio? Yaani kazi zako zinakuchosha mpaka sasa hivi unakuwa unalala sebuleni, hutaki kulala chumbani. Really?
Kama una njaa sana utaagiza chakula, na ukiona ni vyema nenda jikoni ukapike mwenyewe.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi? Yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu, ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu. Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, ama ninaitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi nafasi, au tuseme mikosi. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu, ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu.